Na mifuko hii kila mmoja alikuwa na taratibu zake kule nyuma. Sasa nafahamu kuna wanachama wakati mfuko huu unaunganishwa walikuwa tayari wana haki au wanastahili kupata mafao ya uzazi, lakini hawakulipwa. Sasa hawa kwanza niwahakikishie kwamba wao watalipwa, na watalipwa kwa utaratibu ule ule wa kwenye ile mifuko waliokuwepo. Kwa hiyo kama ni mwanachama wa PPF atalipwa kwa utaratibu wa PPF, kama ni mwanachama wa LAPF atalipwa kwa utaratibu wa LAPF, kwa hiyo na kadhalika. Kwa hiyo hao wote watalipwa. Sasa upande wa pili ni wale ambao ni wanachama ambao sasa wanastahili mafao hayo baada ya mfuko wa huu mpya kuanza. Kwa hiyo kama mwanachama hapa ameweza kujifungua, sasa hawa ni kwamba watalipwa kwa sheria hii mpya. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wanachama wetu wote, wale ambao walipata kabla na hawajalipwa na hao ambao ni wapya, wote watalipwa. Lakini lingine ambalo ni la umuhimu sasa, watalipwaje? Ni kwamba kwa sasa hivi tunapokea yale madai, na labda nichukue tu nafasi hii tena kuwasihi wenzangu ofisi za mikoa za mfuko wetu waendelee kupokea madai hayo, ili pale mfuko utakapokuwa tayari tuweze kuwalipa wanachama husika. Yaani mwanachama akija na kitambulisho cha taifa kwetu anaweza akapata huduma. Na anaweza kupata huduma kwa sababu sisi kwanza kama mfuko tumefanya vitu viwili. Mifumo yetu tayari inaweza kupokea hiyo namba ya taifa, akija nacho tutaweza kumtambua. Lakini la pili ni kwamba tayari tumeshajiunga na wenzetu wa NIDA. Kwa hiyo tunaweza vile vile tukaweza kuangalia kule tukajua kama huyu ndio yeye au sio yeye. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa imekwenda kupunguza gharama, kwa sababu tunaweza kitambulisho nao ni gharama, na mfuko huu umekuja, serikali imeuleta kwa lengo zima mojawapo ni kwamba ni kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo kwenye njia hiyo hiyo au azma hiyo hiyo, kwa hiyo na mfuko nao sasa unaenda vile vile na wenyewe unazidi kupunguza gharama kwa kuona kwamba kama kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukatumia vile vilivyopo, basi mfuko unatumia, na kimoja wapo ni kitambulisho cha taifa.